Watu wangu, mara nyingine ni Mshamba Marekani. He, he, he. Kuna mtu umeuliza, can you survive? Unaweza survive Marekani na minimum wage working 40 hours a week ama 8 hours a day, okay, bila kazi ingine, Monday to Friday, okay? Kwa wale hamjui, Marekani kuna so many shift, but basically tutastick kwa yenye ameuliza. The basic shift ni unafanya 8 hours, maybe 9 to 5, 8 hours a day, every day up to Friday. So 5 times 8 ni 40 hours. Unaweza multiply by 4 upate how many hours a month ni 160. Yeah. So unaenda tu kazi moja, unatokea. Kama shift ni 9 to 5, unatokea, unaenda zako home. Kama inaanza saa 8, una count 8 hours, unatokea. That's it. Saturday na Sunday uko off, basically kama Kenya. So anauliza, can you make, unaweza survive na hiyo pesa and you make a living? So wacha kwanza tuongee kuhusu minimum wage. Minimum wage is different according to the state unaenda, okay? Saizi niko Washington State. Minimum wage ya huku ni 1574, $15.74 per hour. So every hour ikipita unalipwa, for every hour unalipwa $15.74, okay? So now there are other states where the minimum wage is very low, okay? Kuna states zingine minimum is very low, kama akina Georgia zinafika kama $5, okay? Lakini even though minimum wage ni kama dola 5 per hour, kuna ile federal, the federal government, kwa sababu every state is different. Hizi states ziko tofauti. Na unaona kama the state of Washington minimum wage ni 1574, okay? Na ukikuja unafanya kazi in Seattle area, unaelewa, unapata minimum wage is different, imefika 18, okay? Then ukienda places zingine kama cities ziko around Washington kama Renton, Kent, Lakewood, Bellevue, unapata wako na tu minimum wage twao. So it's very confusing, but kwenye utaishi, that's what you need to worry about. Ama you can even unaweza angalia where are they paying more, but the more the place ikiwa na high cost of living, their minimum wage is gonna be so high, okay? So but the federal minimum wage ni 725, $7.25, okay? Hiyo ndio unaweza lipwa. Kuna watu wanalipangwa hizo? Mostly not really. Utafind watu wengi wanalipwa hivyo, okay? Utafind watu wengi wanalipwa hivyo, but you will definitely pata kuna watu wanalipwa hiyo, okay? Mostly kama tuseme wase wanafanya kwa restaurant kama wanaitwaje, bartenders and all that, au wanalipangwa kulingana, kuna ile pesa wanafaa kulipwa na state, because states have different minimum wages. Then there is a federal government, which is the whole government. They have their own minimum wage. So sometimes lazima zimatch, okay? Government inasema, we understand huyu mtu unamlipa hizi pesa, okay? Lazima umfikishie state minimum, at the same time lazima afike federal minimum, okay? But sasa unajua hiyo bartender tumeiongea kuhusu hawa wase wanaofanyanga hospitality business. There is a video niliongea kwa nini wanalipangwa, inaitwa Tipping Culture in America. So ukienda utafute Tipping Culture in America kwa hizo video za Mshamba utaona, you will see why wanalipangwa hizo pesa ziko very less. Now the states being so federal government is 725. Can you survive in a 725? There are not so many places utalipwa, but 725 kwa mwaka, that's around 15 nini 15K. Ukitoa taxes unabakishiwa kama elfu moja, 1,100 hapo a month. Can you survive na hizo pesa? Inalingana na, again, where are you living? What is the living situation? Okay, what is the living situation? If you go to a cheaper state, because the main thing is the housing. If you go to a cheaper state, maybe you can get like a one bedroom, maybe 750. Ukiongeza bills kanafika kitu 800, okay? So now you see you're left with 200. Now That living situation ukakuwa na roommate, now unaona mna slice, so unatoa 400, anatoa 400, okay? Kama mnaishi maybe ka two bedroom apartment, yeah, there are some places, so many places utapata $800 apartment na kila kitu mmelipia. So unaona mnaweza split, so maybe mnaweza split 400 400. So unaona now kama ni apartment, tuseme ukiongeza uto tu bills wengine kama simu, unaweza sukuma ufikishie 500. Umejisukuma sana, okay? But kuna kitu nitaongeza before tuendelee. You don't need kujisukuma. There are so many jobs they are gonna pay you well, okay? You don't need ati worry about ako ka minimum wage. There's so many places you gonna get paid. Hata kazi hivi hivi utalipwa hata 10 $15. Kama ukienda kufanya kazi Walmart, watakulipa $15. Ama kazi ya kupanga groceries. Hizi kazi ziko mingi, but yes, kuna mtu unaweza jipata place wanakulipa tu minimum wage. So seme ukicombine tu bills twako, current, maybe kulipia kasimu, maybe una vako za TV ama you don't really care about internet, yeah, ka 500 kataweza. Alafu tuseme ukipata place kuna bus system, hauhitaji gari, yeah, ka 500 ukisplit na msee mwingine katacover current kako na uto tu vitu twingine tudogo, okay? So now you are left with how much? Umebaki na 1,000, I mean umebaki na kitu 600 hivi. So tuseme, I mean, utafurahia kidogo kama maisha hii 600, tuitoe kama 200 hivi, okay? So unabaki na 400. Yeah, you can say 400. But sasa hizo mazee umejisukuma, una gari because unajua gari ni obvious itakula ako kapaycheck kako kote. So you can survive, but utakuwa yani you have to be minimalist, ukuwe mtu stingy sana kabisa yani on yourself. Hata mtu akikwambia utokea mahali unamwambia wewe ndio unalipia. So you have to be very very stingy, but you don't need to do that, okay? You don't need to do that ama to worry about that because ukilipwa 725, hata mtu anakupea 725, kasa hizi mtu ananiambia 725, naweza mwangalia namwambia wewe uko poa, are you serious? Si heri tu nifanye for free. But utadevelop hiyo pride. By the way, ukikuja Marekani, I understand home hakuna job, okay? Na mtu anaweza sema, oh, mnachagua job, kama ni mimi ningekuwa huko siwezi chagua job, hata hiyo minimum wage nipewe. After some years, hiyo ni kuongea, after some years you have some pride. Sisemi hauna pride, but tukicompare like dating is like nowadays a lot of people wako na options, okay? Kama women, they have options. So what happens when you have a lot of options? You develop pride, okay? Una develop pride because you know, well, maybe huyu ana offer more, huyu akona, ule akona gari, huyu akona mansion, huyu mwingine akona boat. So unaona you have so many options, so you can't really settle. So utapata kuna kazi they are very competitive pay. Okay, now let's go to the tutoke hiyo federal minimum wage. Now to the states. So many states have good minimum wage, kama Washington State 1574. Hizo ni kitu 30,000 na a year. Wakitoa taxes unabakishwa 25,000 a year. Kwa sababu watatoa kitu 4K hapo, 4K hapo, 4 5K hapo, ubakishwa na 25,000 a year, inakuja around 2100 a month. 2100 a month, can you survive? Na usave? Absolutely. Yes. Yes. Sasa unaona kule tumetoka ka 1,000, umekuja hapa kwa 2,000. Na tukichapa hesabu na saizi tuna assume, you know, there are so many things zitakula pesa zako Marekani. And if you can cut all those things, most of those things, then you will be able to have extra money. But now the problem is sometimes some of these things huwezi kata. Unaelewa, some of these things you will be unable kukata kulingana na lifestyle yako ama kulingana na kama wale watu mnajuana nao. Unaelewa, kuna watu wataki kuonekana wananga gari. Okay? So some of these things are peer pressure, but kama unajua kenye una do, you can cut most of these things. So tuende budget ya 100,000 ama ya 200,000. Okay?
Na ile ingine ya minimum wage, ile 200 ilikuwa tumetoa, ujue hiyo ni chakula. So umejifinyia mazee. So ile minimum wage mazee itakuwa mateso bila chuki yani. Maybe you save ka 20K a month. Not bad. Unaelewa? But sasa hii uko na 2,000, unafanya kazi, you don't do any other job. Wewe umedecide wewe, mimi weekend yangu ni kufurahia 2,000. Now tuanze na the biggest expense, which is the rent. Okay, Washington State, unaweza kuwa na two bedroom, you can get a room for kitu 800, okay? Hata depending on where unaishi, ukienda na huko chini kabisa na huko akina Lakewood, you get very cheaper huko kwenye kumejaa Wakenya. So unaweza pata apartment ya 800 mshare na msee, okay? So kitu 400. Kwa hiyo ukiongeza, sababu mtakuwa na tu bills twingine kama internet, fika 500, alafu utakuwa unakula ya unaweza pika home, unaweza jifinyilia na ka budget ka 300, okay? So 5 6 7 8, hizo ni 800, okay? Now tuna assume wewe you uhitaji gari, you don't need a vehicle, sababu gari kwanza itakuja imemaliza hizo pesa zote, because sasa gari, hebu tuangalie gari. Gari tusemee, kama uendi places mingi, ukiwa na gari ina save gas, maybe you spend like $50 a week, okay? 50 times 4 juu ni a whole month. Hizo ni ngapi? $200. Gari itahitaji insurance, your newer insurance yako inaweza gonga 200. How much is that? 400, okay? Hii gari maybe ita need some maintenance, ita need oil change, okay? Maybe hii gari unalipia, maybe unalipia 300 already, 1,000 ishaenda, okay? So if you can do without a vehicle, utoe vehicle, sababu the bus system is good. If you build you the bus system is really good. Kwanza watu wanaishi Seattle downtown, they don't need a vehicle, okay? Kama you don't need a vehicle, kama unatoka kazi hapa unaenda pale, hauna biashara mingi, you can really, there are so many people wana survive. You can even use a bike. Unaweza, kuna tunaona huku wame customize to bike, wameweka ka trailer na hapo nyuma, so ka trailer unaweza enda shop groceries uziweke hapo, then you keep fit as you save money, yeah. So yeah, ukiwa na kazi unaenda tu hapo kwa ofisi, then you go home, you don't need a vehicle. Hizo ni mambo za kujiekelea. Ukitaka gari, you can go rent a car on the weekends ukitokea mahali, and that's it. But the bus system is good, you don't need a vehicle kujisumbua na gari hapa, unaelewa? Kama we si mtu wa biashara, there are some things you need a vehicle, okay? Kama mshamba lazima akuwe na vehicle, sababu nikienda from one state to other, so hata hizo video nawachukulia nitaziona aje? Nitadrive, nitaenda na bike kwa neighborhood? It's not practical, okay? But now, yes, so umetoa gari, you don't have a vehicle, tunaassume una vehicle. So tumehesabu karent pale, tukaongezea kachakula 300 hivi na kabill kamoja kasimu, so tuseme una survive na 1,000, okay? 1,000 imecover rent, sababu maybe uko na ka roommate, okay? Imecover ka rent na food na maybe umeweka ka $50 unaweza enda ukule weekend hivi na hivi. You don't really have any other bills. Ni gani zingine? So pale si umebaki na 1,000. So unaweza survive na 1,000. Mtu asikudanganye, you can. Once umesquare away mambo na housing, unaelewa, you are good. Chakula unapika home, unaweza kula rice na beans, ama unanunua nyama unakula kadogo the whole week, ama unanunua chapati, unakula chapati moja moja hivi a day. Unga ya chapati itakulast the whole month. Unapika chapati za the whole month, unapika chapati kama ngapi? Unapika chapati 60, unakula mbili mbili every day, ama sio hivyo? 30 times 2, yeah, mbili mbili, alafu unatafuta kastew kanyeni, unapika nyeni zina last the whole month. Wewe unakulanga chapati na nyeni, alafu saa zingine unageuza juu ya kuboeka chapati na ugali, yeah. Matunda huku, mpaka huku kuna places unaweza enda upewe matunda za free ama groceries for free. So hiyo ukishajua kuna many many food banks ama places wanapeana free food ama place wanapika chakula wanapeana for free.
You just have kuwa na ka calendar na unatumia internet, unajua free food or free food today, boom, ninaenda hapa. Wanapeana groceries ama be there, nimepanga line nawekewa groceries. So ukiwa mjanja unaweza survive hivyo, okay? Kuna watu Kenyans, a lot of Kenyans wako na ka pride, ai, mimi nipe chakula ya bure kwa nini? Ah. Lakini kuna watu wase wametoka hizi country zingine, wanaonanga wamepanga line, Asians wamepanga line, wanawekewa ma groceries kwa nini, kwa bags, nini nini. Kuna mafarms huku wana matunda wanauza cheap, so Washington State iko na chakula, okay? Unaweza kuwa mpaka unaenda events, unajua mazee Sunday lazima niende mahali. Sunday nataka breakfast, lazima niende kanisa, kuna chai na mandazi, okay? Kama ni lunch time, weekend kuna mahali, kuna mtu ako na birthday, mi nitaenda huko nikule, niko seti, okay? So 1,000 utasurvive na usave 1,000 yako, okay? But sasa kusurvive na hizi pesa you need ku cut out some of the stuff because gari, unaona ukilipwa hiyo minimum wage, tuseme 1,000 imekula bill za nyumba na chakula na maybe two bills twingine kama simu, okay? So unaona umebaki na ile 1,000. Ile 1,000 nao tuongeze gari, maybe gari hujanunua unalipia every month 300, venye tumeongea insurance 200, hizo ni 500, unaiweka gas kama 300, 800, pesa inashaenda. Maybe itahitaji a tire, you fix a tire ikiharibika a month, you need oil change. 2,000 hakuna kitu inabaki. Okay, so but if you can cut out my expenses, hata hiyo 2,000, hata ukiwa na gari bado unaweza jifinyilia and still get milk, get some savings. But sasa unaona kama wewe ulikuwa umeniuliza hiyo swali, yes, you can really, unaweza ishi na minimum wage, you can survive on minimum wage, unaweza kosa kujiua and you will save all those scenarios, you will save some money, okay? But hiyo ya kwanza, yeah, it's gonna be tough, sababu it's gonna be very tough, but that one is not even gonna happen kwa sababu there's so many places paying very well. You don't need to get paid $725. Hiyo ni zile pesa mtu alikuwa anapewa mazee. Nakumbuka kuna time alikuwa anapewa 725, wakaniongezea, waliongezea 725, wakaniongezea 25 cents, like a quarter. Kutoka hiyo siku I'm like, this is bullshit. Unaelewa? Nikaona mazee, hii ni ujinga. Yani whole year unaongezewa 25 cents. So that's when akili nikaanza kuona, ai, this is not gonna make sense. If this how is gonna be, unaongezewa utu tu pesa tudogo tudogo, you better start doing your own business. So but unajua kila mtu lazima uanzie hapo mahali, uanzie mahali. So but you're not gonna get paid 725. Hiyo ni kitu zilikuwa zina happen back in the days. Nowadays kama nawaambia, hata msi anafanya kazi hivi ako more than $10, $15. $15, yes, so many places watakulipa $15, okay? So but the minimum wage you are 15, you can survive in a $15, okay? You cut out your expenses and you'll be able to save, okay? Unaweza save, hata unaweza alternate, unaweza sema hii mwezi ni kujifinyilia kabisa, but sasa unaona ujifinyilii sababu unafanya tu kazi alafu unaenda home. Wewe unasema maybe the reason ulikuwa umeuliza hiyo swali ni cause wewe you just want to enjoy life, unataka tu ufanye 9 to 5, then you don't even want to hear about working on the weekend. Unataka kuishi maisha ya Kenya, Marekani, yes? Maybe where you don't have, yes, you will be able to save because kuna mtu anaweza kuwa analipwa more than minimum wage na wewe unalipwa minimum wage, but mkifanya comparison at the end of the month, huyu msee there is nothing ako nayo sababu maybe expenses zake ziko very high. Okay, so the thing about you saving or not saving ama living on zile pesa unaweza live nazo is all about expenses, okay? One of those big expenses tumeongea is the housing, the other one is the vehicle. If you can deal with the vehicle cost, you do away with the vehicle, okay? Then you handle the housing. Ah, you are good. You are good. Kwanza ukakuwa na housing ikakuwa you're able to have free housing, okay, ama ulipi vitu mingi, Yeah, hata hiyo 1,000 is enough. You can live, yeah, 1,000. Nini unafanya na 1,000? Tuseme everything house is catered for. There is nothing unalipia kwa nyumba. Yeah, 1,000 is a lot. Unafanya nini? Tuseme una gari. 1,000 ni pesa mingi sana. So which is 1,000, which is around 120K is a home. So that is a lot of money unaweza survive anywhere in the world. Ukilipwa 1,000 and you're not using it on anything else, you are good. Okay, so yes, you can survive na hiyo minimum wage ya 725, but itakuwa life mauano. Nayo hiyo ingine ya state ya $15, yeah, that one you'll be able to survive. Yeah, I hope nimekujibu swali yako. Uliza swali zingine hapo. Kama hujaelewa uniambie, nitarudia video uniambie hujaelewa. Most of the time ukiuliza swali, ukiweka details naweza kukujibu everything, sababu naweza najibu based on kenye umeandika. So ukijibu swali useme okay, na hii na hii na hii na hii. Uliza maswali zote, uliza hizo zote. Mimi sikuanga na mtu ningeuliza maswali, nilikuwa na Google kila kitu. So we kama unampata opportunity, uliza maswali za ujinga, za upuzi, all them, uliza, nitakujibu. So.